Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.
Tunaposema sonona, maana yake ni moja miongoni mwa changamoto kubwa ya afya ya akili ambayo kwa kawaida mtu hupata majonzi yanayoambatana na huzuni kali na kupelekea hata kupoteza matumaini ya kuishi, kujikataa, kupoteza hamu ya kufanya vitu mbali mbali. Na sonona hii, kama utatazama takwimu za World Health Organization WHO, wao wametoa takwimu kwamba kwa sasa duniani kuna watu takriban milioni 175 wanaishi katika maisha ya kawaida tu, hali ya kuwa wana sonona katika vichwa vyao. Na ubaya wa changamoto hii, wako ambao wanajijua, lakini wengi wetu tunaishi, tunaenda, na wengine tunawalalamikia, yule mkali, yule jeuri, yule mdharau, yule anahichi, lakini pengine hatuwajui hawa watu wanapitia katika kipindi gani kabisa. Lakini kana kwamba haitoshi, kitakwimu vile vile wanawake ndio ambao wanashambuliwa zaidi na huzuni hizi kali kabisa na majonzi ama sonona, na kuliko zaidi wanaume. Na ndio maana panapo wanawake watano, mwanamke mmoja anaweza kukumbana na hilo jambo. Sasa kwa siku hizi kiafrika Afrika kwetu huku nadhani sijui kama idadi haijaongezeka, kwenye watano pengine wanapatikana wawili watatu, lakini wanaume 10 basi anaweza kupatikana mmoja ndio anasafa na hilo tatizo la sonona.
Inatokana na nini?
Sababu ziko mbalimbali, ziko biological factors, sababu za kimaumbile, wanawake walivyotengenezwa na Mungu tofauti na walivyotengenezwa wanaume. Wanawake wametengenezwa kama ninavyosema kila siku, watu wa hisia sana, wanaweka vitu sana rohoni na wanapenda wanachokifanya wakifanye kwa ukamilifu. Sasa pale mambo yakienda kombo, wanapata majonzi na wanahisi wanapoteza hata ile kujithamini.
Wanasababishwa nao wanaume, lakini huku sonona eh?
Kuna sababu mbalimbali. Wako wanaosababishwa na wanaume, wako wanaosababishwa maisha na kadhalika. Tutakuja kuona mbele kabisa huko, tutakuja kuchambua kwa kina baadaye.
Salum naona unacheka, lakini wanaume ndo sababu.
Sawa.
Aha.
Kwa nini alizungumzia swala la takwimu, lakini pia aliangalia wanawake na wanaume kwenye takwimu. Kwa nini iwe wanawake? Nataka tuingie kidogo hapo, wanawake iwe na namba kubwa kuliko wanaume, hizo hisia ama kwa nini tusiwe sisi?
Yes.
Kwa sababu sisi ndio tunabeba mzigo.
Hapana, tunabeba mzigo, lakini ile coping mechanism tulizo nazo nyingi. Kwa mwanamume ukimuona na stress, mara nyingi yeye atakuwa maskini, kachoka sana, fanyi kazi tare ambazo saini hizo zinaweza zikampata hata mwanamke, lakini sio mara nyingi sana. Wanawake wakati mwingine kinachowapa relief ni ile kuzungumza zungumza tu mara kwa mara, lakini wao hasa shida hii wanashambulia. Na ukienda kule mental utawagundua wanawake wengi wapo katika shida hii, na ukienda hata katika clinic za zile non-communicable diseases, maradhi yasiyoambukiza, na zaidi wengi wao wanapata kutokana na changamoto hii ya sonona. Sasa kuna mambo mengi, kuna masuala ya mabadiliko ya mahormones, vichocheo vya mwili vile wanapokaribia kuingia katika ada zao. Tutakuja kuona aina moja kule ya depressions wanapojifungua na wanakuwa kwenye shida, wakati mwingine hata utelekezwaji wa familia, wakati mwingine kukosa watu wa kuwafariji. Na kwa sababu kama kila siku nasema wanawake ni watu ambao wanapenda sana listening ears, watu wa kuwasikiliza. Wakati mwingine natania watu na ambao wanakuwa vichwani sometime wakiwa na wapenzi wao waume zao, wana story nyingi wanataka kusihadisia, pamoja na kwamba nyingi zinaweza zikawa pumba kidogo, lakini zinataka hiyo pumba isikilizwe, ichujwe baina mchele na hiyo pumba, baadaye mwenyewe ndio anafarajika. Akikosa hayo ndio anaweza kuingia katika dimbwi hilo kubwa la msongo.
Kwa hiyo tunapaswa tuwasikilize.
Na tuwapende. Kumsikiliza, unaweza kumsikiliza usimtekeleze. Tuwapende, ukimpenda utamheshimu. Tunawapenda wake zetu nyote huko.
Vipi mtu anaanza kupata hii sonona?
Asante sana. Watu wengi hatufahamu namna ya kupata sonona. Tunahisi kwamba sonona labda inakuja drastically, hafla, lakini kupata sonona ni process, hatua. Na hatua hizo ziko hatua tatu. Kuna mild, hatua ya kwanza ndogo ndogo zile, kuna moderate, kati na kati, na kuna severe ambayo ni hatua mbaya sana, watu kufika mpaka kuwa wagonjwa wa akili na kadhalika. Lakini mimi nitaeleza kawaida tu na nitajitahidi lugha nitakayoitumia isiwe ile ya kisaikiatri sana nikawavuruga watu. Nitatumia lugha ya kawaida tu tuliyoizoea mitaani huko.
Bi Aziza na Sheikh Salu hapa, naomba hata wasikilizaji wangu wasikize vizuri. Kwa kawaida wanadamu tuna vitu vyetu vingi tunavihitaji. Na tunapovikosa vitu vile tunapata unyonge kidogo. Wako wanaotaka ndoa zao zitulie, wako wanaotaka kipato, wako wanaotaka madaraka ya wadumu, wako wanaotaka vitu vingi katika maisha yao. Lakini si muda wote vitu hivyo tunavipata. Viko tunachelewa kuvipata, lakini tuna haraka sana. Viko hatuvipati kabisa. Mungu hakuandika uvipate wewe. Sasa tunapovikosa vitu hivyo, aidha katika mahusiano, katika maisha, katika uchumi, tunaanza sasa kuhisi kwamba kitu fulani nimekikosa. Unaanza kuhisi unyonge fulani wa kawaida tu. Na pengine unaweza ukajipa matumaini na pengine usijipe matumaini. Kadiri kitu kile, kama ni mapenzi, kama ni ndoa, kama ni pesa, kama ni mahusiano, hayaendi vizuri, hali ile inaongezeka na inaongezeka, unahisi una pengo kubwa katika maisha yako, na hapa inaweza kupelekea dependence, utegemezi hasa wa kihisia. Mambo yako unaona haendi vizuri, mimi naona hata mume huyu hatuendi vizuri bana. Mimi naona bwana kitu hichi hakiendi vizuri. Mimi naona hata kazi hii mie haini. Mimi naona kitu, yani unaona iko. Sasa utakapotengeneza dependence, mwanzo unaanza ndani ya nafsi yako, utegemezi ushautengeneza, baadaye utaanza sasa kuonyesha malalamiko yako. Na kuna njia mbili, unaweza ukalalamika kwa kusema, unaweza ukawa mnyonge tu. Sasa ukiwalalamikia watu au hata ukiwa usiseme, unahisi wale watu, hivi tuseme hawa watu hawajui kama mimi napata shida, wenzangu inaonekana wote wana raha kwenye ndoa, mie tu, hivi na mie nitatoka lini kimaisha? Mwisho jamii, aidha ukiwalalamikia wataona huyu anapenda kulalamika, utahisi kama wanakusaliti. Kama watu, familia hainioni, jamii hainioni, serikali hainioni, shida na malalamiko mengi. Sasa baada ya kuhisi wewe tayari sasa kama umesalitika katika jamii, kitu kitakachofuatia kuanza kujitenga. Taratibu taratibu unajitenga, na kujitenga kule kutaambatanika na malalamiko. Aidha familia, kakaangu mie alikuwa kusaidia yule asinisaidie vipi, kuna mtu miona roga hapa mtaani, yani utatoa sababu mbalimbali kwa sababu hujapata solution na hujaitafuta. Sasa hii ikiendelea ndo utaingia kwenye severe sasa, hali mbaya kabisa. Utaona dunia si salama pa kuishi, na kama inatembea unaweza ukasema na mimi nishushe niondoke. Ndio wengine wanapata ile suicide ideation, mawazo ya kujiua. Wengine mawazo ya kukata tamaa, tutakuja kuona mbele, na wengine kuhisi kwamba mimi sina thamani na wanaanza kujikata. Kwa hiyo hapa nakusudia ni vitu vya kawaida sana, ukiviweka rohoni na ukiviforce bila kuzingatia zile neema ulizo nazo na kufuata zaidi ulivyovikosa na kuforce zaidi baadhi ya vitu vibadilike, wakati hivyo vitu ni vigumu kubadilika, hatimaye unaambulia kuingia katika majonzi mazito, huzuni nzito na sonona ana kuingia. Kwa hiyo safari ya sonona tunaianza wenyewe huko.
Namna inavyoanza ijtimai ama hiyo sonona.
Ndiyo. Ndiyo.
Kuna hatua tatu ambazo amezizungumza ili isiendelee. Msikilizaji wetu anatusikiliza kwa maelezo aliyotoa anajiona kwamba naye yumo, lakini ili asiendelee kufika katika hiyo eneo baya kabisa afanye nini?
Yes, unajua mtu ukimwambia fanya kitu fulani bila kumwambia sababu ya kupata tatizo, dalili ya kupata hizo, manake inakuwa shida. Tuanze nadhani dalili hizo, sababu na nini, mwisho tutawasaidia wafanye nini na waweze ku Yes.
Basi tuende kwenye hizo dalili. Tuone mwanzo awali kabisa mtu aweze kujigundua.
Asante sana.
Mie nimo simo.
Asante sana. Kwanza kuna dalili nyingi ambazo mtu azijue, lakini kabla ya kujua hizo dalili vile vile ajue na aina. Sonona hizi ziko za aina kwa aina. Kuna aina moja ya sonona inaitwa psychotic depression, au sio? Au psychotic depressive wanaita disorder. Hii ni nini? Hawa ni wale watu wenye sonona ile severe, ile mbaya sana, kufika mpaka mawazo ya kutaka kujiua, na wengine kuwa wandawazimu kabisa, ambayo hiyo ni stage mbaya, Psychotic mbaya sana.
Psychotic.
Na hiyo ikifika stage hiyo, manake kwa kutumia tu ile cognitive behavioral therapy, tiba tu ile usifanye hivi na hivi, inakuwa shida. Lazima apate medication, afike hospitali na asaidiwe. Lakini kuna nyingine inaitwa postpartum, Postpartum depressive disorder au postpartum tunaita depression. Hii huwapata wanawake sana. Postpartum ni baada ya kujifungua. Wanawake wanapojifungua kuna mabadiliko makubwa ya vichocheo vyao vya mwili, utulivu wao, yani wanaita hormones. Huko tukiingia katika mahormonals na nini, psychiatry wanajua wenyewe. Lakini mwili wake unabadilika katika ufanyaji wake wa kazi, kwa lugha nyepesi sana. Sasa nini kinachotokezea? Hilo moja. Lakini jingine, majukumu mapya. Wako wanajifungua kwa operesheni, sema Mtume, nilikuwa mzuri na shepu yangu sasa hivi ndo nina alama hapa. Umenielewa vizuri? Lakini wengine wanapata ma big baby, wanafanyiwa stitch, njia inaengezwa. Lakini wengine wanatelekezwa.
Sawa sawa.
Wengine wanazaa watoto hali ya kuwa anajua kwamba na mtoto mmoja tu baba yao hahudumi, sasa na wa pili pia. Umeelewa vizuri eh? Wengine wanatizama tu mtoto sasa muda wangu wa kulala, mtoto analia usiku tafrani, hata muda wa kukogeza. Na wengine wanatoka maziwa mengi vifuani. Kwa hiyo akikaa anajisikia harufu tu, yani hajikisi comfortable kukaa na wenziwe. Lakini wengine wanafika mbali, wanapata majonzi, mtoto huyu nitamleta, na ndo kiwango kikubwa baadhi ya watu wanawatupa watoto kwa kuhisi mtoto huyu ni mzigo, mtoto huyu nitamlea vipi, mimba yenyewe babake kaikataa, au whatsoever.
Au anafariki.
Na wengine watoto wanapata maradhi, moyo kutwa Muhimbili, wapi wapi. Hii inaweza ikamfanya mwanamke akapata hiyo postpartum depression. Na wengine sasa, wale watu wa mashangwe wale uko ndani ya 40, na hii kuanzia siku 30 mpaka wengine wamesema miezi mitatu, wengine miezi 6, lakini zaidi miezi mitatu. Hii inaendelea. Watu wanaenda harusini biashara. Na wewe ndo mtu wa mashangwe.
Biaziza.
Sasa biaziza. Wanaenda Na wote wamenikaa tayari.
Amkaa biasha.
Kwa hiyo hii inakwambia mtu uko leo watu wametamba huko, hasara yako mtume, kichwa kinakuuma. Sasa na mtoto. Sasa haya yote yanaweza kumpelekea mwanamke akapata sonona. Na ndio wengi wengi wao kama utaona kisha kujifungua unaona kama hawako sawa, kama leo wana lepelepe hivi. Hilo mmelizungumza hili, wanaume tujue tuwasaidie hawa. We mtu ndo anza anajifungua siku mbili tatu, mnaoa, unamvuruga, unamuumiza. Si kwamba tusioe, lakini tutizame na tuwe nao karibu mno kipindi hicho, sio nenda kwenu huko hakadha. Kwa hiyo hivyo vitu, kwa hiyo
Ana miezi 4 unampeleka kwenu kwao mpaka anajifungua hujapita.
Na sio kwamba akijifungua, mara nyingi wanaume huwa wanawaolea wanawake wakiwa wajawazito.
Tatizo.
Siri siri.
Dini haikatazi haya.
Sawa,
lakini katika maamuzi yoyote binadamu anataka kuyafanya atumie hekima, Atizame, je, kuna madhara gani, kuna faida gani na kadhalika. Tuondoke hapo. Lakini kuna tatizo moja inaitwa seasonal depression.
Hiyo ya tatu.
Ya tatu, seasonal depression. Manake hii ni sonona ambayo inakuja kwa msimu. Misimu inawezekana ni hali ya hewa. Ukisoma vitabu vingi vile vya wazungu, wao wanaeleza zaidi hali ya winter. Hali ya kwao kule baridi kali, mtu hafanyi kazi, ana dhofu na nini, mawazo. Lakini kwetu mimi sipendi sana kutoa mifano ya kule na real situation. Shekhe jalia wewe mkulima. Lakini kipindi cha kiangazi migomba imekufa, minini imekufa, alimradi hujui ufanye nini, hutopata huzuni. Lakini pengine hali ya mvua mambo yanaweza yakawa mazuri, au kipindi cha kulima unaweza usiwe na pesa, mavuno ndo mambo yakawa mazuri. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo season pia nayo ipo. Nyingine persistent. Tare wanaita yes, persistent depression. Hii ni ile sonona inayochukua muda mrefu sana, ambayo huyu pengine mtu anayo wala hajijui, yeye anajiona yuko sawa, lakini mnamuona sasa yule bwana toka afe mkewe naona kama haiko sawa hivi, na anaweza, au yule bwana toka aache kazi naona haiko sawa hivi, na inaanza kuanzia miaka 2 ya kuanzia kipindi hicho chote anadu for long times, hilo nalo tatizo. Na nyingine kuna moja inaita major depression. Hii ni sonona ambayo inawapata watu wengi, na hii inajumuisha dalili nyingi kuanzia wiki 2 na kuendelea. Major depression inaweza kuwa kwamba mtu kapata tukio zito, au sio? Akapata wiki 2 kafili haiko sawa, na baadaye kidogo kidogo akaweza akakava. Lakini hii major inakuwa ina dalili nyingi. Tanbihi, si lazima mtu awe na aina zote hizi, inawezekana moja tu. Lakini tukija sasa katika swali lako la msingi, dalili, hapa wasikilizaji wetu watusikilize vizuri sana. Dalili ziko nyingi sana.
Kabla ya dalili, Kabla ya dalili.
Ndio. Naam.
Maisha katika mzunguko wa maisha ya kawaida, hivi vitu vya kukosa kupata, kufikiria, huzuni kwa lile ambalo limetokezea ni vitu vya kawaida. Kwa nini viwe vinaleta athari kama hii? Kuna kitu kingine zaidi?
Yes, inategemea na mtu anavyolipokea jambo. Sheikh Salu, watu wengi hatujui, wakati mwingine midomo yetu tu hii unaweza ukampa mwenzio stresi ya kupindukia maisha yote. Ni mdomo tu.
Kwa mfano.
Yes, mama, baba kumjibu mtoto lugha kali, bosi kumjibu mfanyakazi wake lugha kali, yaani matumizi ya lugha, mume mkewe kumkosa empathy na hisia, lugha kali, anaweza akamvuruga sana. Na ndio maana wanawake mkisikia zile messages zinazoletwa pale, haziletwi kwa bahati mbaya, zinaletwa kwa sababu wanakumbana na vitu vingi. Pamoja na kwamba na wanaume nao tunakumbana nao, lakini anayesema sana bila shaka ndio linalomkumba zaidi. Kwa hebu turudi dalili sasa. Ziko dalili nyingi sana ambazo hizi mtu akiziona ajue kama alizipitia, alipitia kipindi hichi ama yupo katika kipindi hichi. Ziko dalili mbalimbali. Moja tunasema ni kujitenga, social isolation. Kujitenga kivipi? Pengine ulikuwa unajumuika na wenzio vizuri, lakini ikafika wakati ukaanza kujitenga hivi. Na kujitenga tunaweza tukigawa sehemu tatu. Moja, unaweza ukajitenga na yale mambo uliozoea kuyafanya ya pleasure, pengine mtu wa starehe, pengine mtu wa kwenda kutizama mpira, pengine mtu wa kufanya mambo fulani fulani, lakini mwisho unakosa ile hamasa za ndani kufanya lile jambo. Lakini kujitenga kwingine, kukaa kimya, au wengine wanapenda tunaita nightophilia, kukaa sehemu yenye giza chumbani peke yake, anakaa hivi, na ukimwendea tumia cheni bwana. Umeelewa vizuri eh? Lakini dalili nyingine tunasema kukosa self motivation, hamasa. Ndio watu unawasikia wengine, mimi naona kama nina uzohali, nina uzito, naona uvivu. Na hawa utawajua. Kina mama mara nyingi anaweza akamka alfajiri, lakini mpaka ikifika saa 3 muulize umefanya nini, hajui. Atakamata fagio, ataacha. Atasema nipike chai, ataacha. Yani, na anakuwa very slow. Na kwa wanaume wengine wanajisikia kuchoka kupindukia, hata mudi ile ya kufanya kazi inapotea. Lakini wengine wanakosa sexual appetite, hamu ya kufanya tendo la ndoa. Ndio maana baadhi ya watu unasikia mimi hata sina hisia, hata akija mume wangu sina hisia. Au wengine wanakuambia kwamba mimi mume wangu hata nikimuhitaji hivi haji, tunakaa mwezi wiki. Hakuna mwanamume mgonjwa kiasi hicho. Mara nyingi mtu huyo nakwambia utakapoona mwenzio kama hana maradhi yale ya diabetes na mengine yale, yuko kawaida, hana pressure, lakini hana hamu ya tendo,
Waambie tena wasikie. Hakuna,
basi kuna tatizo. Tatizo hilo inawezekana ni msongo mkubwa wa, kwa sababu kama mwanamume atakuwa na msongo ama sonona kubwa, hata wale testosterone, wale hormones, vichocheo vinavyomfanya ajisikie mimi mwanamume, anaweza asiperform vizuri.
Sawa sawa.
Na pengine hata hiyo damu isizunguke vizuri. Kwa hiyo hata hilo tendo la ndoa lisifanyike. Hali kadhalika na mama, vile vichocheo vya kumfanya awe laini na kulainika, na pengine ile lubricant yake isiwepo, akawa mkavu sana, ukawa hujisikii kufanya lolote. Jamani, hujarogwa. Inawezekana ni changamoto hiyo ya sonona. Oversleeping, kulala kupindukia, hypo tunasema somnia au tunasema insomnia, yani either kulala kupindukia au kutopata usingizi. Hiyo nayo ni shida sana. Wakati mwingine kula, pengine unakula ukimtizama mtu yuko tafrani hivi, lakini akikamata kama ni mwanamke anakula ile mbaya, mwenyewe unamshangaa vile anavyokula. Na wengine hata kula maskini hawezi. Hii itategemea na mwili wa mtu, yale maumbile yetu ya mtu. Lakini wakati mwingine kuhisi wakati mwingine kama unataka kupiga makelele hivi, na hapa ndo pale watu wanapopelekwa watu kwa waganga. Watu wenye sonona mara nyingi pesa zao zinakwenda kwa waganga.
Kwa nini?
Kwa sababu baadhi ya dalili hasa ikifika ile severe katika hallucination, unapata delusion.
kubwa
Hallucination sometimes unaweza ukasikia kama unasikia sauti tu za watu wanapiga makelele hivi. Au jamani wale pale wanakuja kunichukua wale watu wako wapi? Utasema jamani pengine huyu ndo jini huyu, kumbe anapitia kipindi kigumu. Au delusion, imani. Kuna watu pengine nazungumza kwenye redio tu, yeye anazungumza nini huko? Hebu funga hilo redio.
Delusion. Ana yeye huko kwake kuko vizuri. Sasa huyu si hali ya kawaida, au watu wako mbali kule wanazungumza kasi kusema wenzao tu, na ndo mtu ukamkuta ananuna, hakusalimii, hakufanyi, kumbe maskini anapitia kipindi kigumu. Lakini dalili nyingine, mwili kukonda. Wako wengine wananenepa sana kwanza, shekhe, watu wengine stress zinawafanya wanenepe.
Kweli eh?
Naam.
Lakini zinategemea, sio zote.
Ya, lakini kunenepa kwake kutojiweza, na anakuwa mvivu uliopindukia, mchafu, na ule mara nyingi unaambatana na uchafu, si kunenepa burebure shekhe, na uchafu unakuwa unapindukia, wakati kihistoria huyo mtu alikuwa mtanashati, lakini anaweza vile vile akadhoofu hal, akakonda, akipimwa hospitali akaenda na lolote.
Au pale kwenye oversleeping pale.
Wakati mwingine maumivu makali ya kichwa, mtu anapata maumivu makali ya kichwa, mwili, akaenda kupima na huna kitu.
Ndo anakwenda hospitali ndo anapimwa hana kitu huyu.
Sasa itakuwa na ndo pale mtu anaposema mmeambiwa sasa si maradhi ya hospitali.
Ndo anaenda kwa mganga huyu.
Aha. Ana jini kubwa kichwani.
Na wengine wanafika mbali hata kupata zile pressure za macho kwa mawazo yale na wengine kufikia hata kupata stroke kwa mawazo tu.
Ndio.
Kwa hiyo dalili hizo Sheikh Salu zipo nyingi, lakini kubwa kuliko yote, na hiyo ni dalili kubwa ni hopeless, kupoteza matumaini na kuwa na suicide ideation, kuwa sasa mawazo ya kutaka kujiua, na wengine kuhisi watu hawanipendi, sina bahati na mikosi katika maisha haya, mie mama yangu mie anawapenda watu dada zangu tu.
Kujiua.
Na nyingine itabidi niziseme nyingi hizi, sensitivity, jambo dogo kwako wewe linakuwa jambo kubwa.
Kubwa.
Na jingine excessive blame, lawama zilizopinda, we kila ukikaa lawama lawama tu.
Kila kitu sicho tu wewe.
Na jingine to feel guilty, kuhisi kama wewe ndio mkosa, ndio ile kuhisi mie nuksi, sina bahati mie.
Unavyofanyiwa.
Na jingine kuhisi wewe unajua mambo mengi, na ukiambiwa kitu tu niachie mimi ndo shamua. Na watu wengi hawa na wengine viongozi wetu, lakini kumbe maskini anaishi na some sort of depression. Na wengine deko lililopindukia, niko peke yangu, umeniacha mie. Na wakati mwingine Vicks iko pembeni hapo, Panadoli ziko pembeni hapo, mvuje uko hapo, sijui nini uko ye kila. Na wengine sasa kila tiba anayopewa ndo anapata ile hypochondria, yeye kila kati anatumia madawa tu. Hypochondria disorder, yeye dawa tu, dawa tu, na dawa zangu mie, na dawa zangu. Kwa hiyo hali hizo zote si lazima uwe nazo zote, baadhi na zaidi zile kubwa kubwa, basi tujue mwenzetu wewe unapitia katika kipindi kigumu.
Kigumu.
Na wengine hata wale ukimuona kitu kidogo tu, nitakuacha mie, jambo dogo nitakuacha mie. Watu wengine tunawahukumu tayari, lakini wakati mwingine ni hiyo sonona. Lakini la mwisho, gubu lililopindukia, yani gubu lililopindukia linoambatana na wivu mkali wa matusi, wa kushukiwa vitu ambavyo huna.
Ndio.
Mtathmini mwenzio, wakati mwingine pia anapitia hali hiyo. Kuna upole, lakini haimaanishi wewe ni mpole, husemi, hucheki, hufurahi.
Na upole, ukimya na upole.
Sasa sisi tuna kitu kimoja tunaambizana huko, yule kuliko mpole kuliko watu wote, hana shida yule toka udogoni mwake. Lakini kumbe mtoto huyo toka udogoni ame experience abusive child abuse, either emotional abuse, manake ukatili wa kihisia. Mama nataka, sitaki upumbavu wako mie, nitakupiga viboko, mwana haramu mkubwa yeye. Mama yeye ndo anajiona ndo analea. Na hichi kitendo cha kuhisi kwamba tunalea huyu mwanangu, akili zetu zinatuambia na mamlaka ya kumfanya chochote, si mwanangu, na mamlaka ya kumfanya chochote.
Ambacho sio sahihi.
Hatimaye, na asikwambie mtu, asilimia kubwa ya watoto wanaodhalilishwa kingono, kimwili, wanaanza kudhalilishwa na wazazi wao kwanza kihisia. Yako matokeo mengi ambayo katika maisha yanaweza kumpa mtu sonona. Tukio moja la lost, tunasema kupoteza. Inawezekana ulimpoteza mpendwa wako kwa kukukataa, na ulimpenda na mlipeana vya kupeana, na ukahisi hakuna mwingine wa kukupa kama alivyokupa. Hii inaweza ikakupa sonona ya muda mrefu, hasa ukimwona Kila siku akienda anaenda vizuri na wewe bado unazidi kuatilika. Hii inaweza kukupa majonzi makubwa na ukaingia huko katika so kosa kumpoteza mtu. Wakati tukio la kupoteza ajira ama kukosa ajira, vijana wengi waliokosa ajira, pengine kamaliza kusoma chuoni muda mrefu na pengine anategemea serikalini, na serikalini sasa hivi wasomi wengi watakuwa wachache. Hili linaweza likamfanya kapata majonzi na hatimaye kuingia katika sonona. Lost, kupoteza wakati mwingine wapendwa wetu wamekufa, kupoteza pengine wanaumwa siku nyingine tunawahudumia. Hayo yote matokeo yanaweza kumfanya mtu. Lakini accident, ajali, ulipata ajali, una mkono wako lakini uko unafanya shughuli zako, lakini ukakatwa mkono. Ulikuwa mzima lakini ukapata stroke. Manake matokeo hayo yote yanaweza kukupa unyonge, na zaidi ukikumbuka yale mambo ambayo tayari yaliyopita nyuma na sasa hivi ulivyo, matokeo haya yanaweza kukufa. Lakini wakati mwingine hata matokeo ya tunaita traumatic event, matokeo yale, mfano ulipanda meli au ndege ikapata ajali na wewe ukanusurika, au mama yako alipata ajali. Kwa hiyo mpaka leo ukiona meli tu unatoka majonzi, ukiona picha zake tu unatoka zote hizo, maanake ni mtu ambaye tayari tunaita ni eneo la matukio ambayo yanaweza kufanya wewe ukapata sonona. Lakini hata matokeo ya hazard, yani calamity, majanga, kipindi cha corona ile, ndugu zangu, nani alikuwa hajapata sonona? Mimi nilipata. Na nilipata kwa sababu mimi nilikuwa nimezoea kusomesha tuition hapa na maskuli na wapi na pale, napata riksi chochote. Na ule mshahara ulikuwa uko katika mambo fulani fulani ya pato sijui nini nini, nikawa napokea kidogo sana na maisha yamebana sana.
Kwa hiyo unajiongeza kidogo.
Pamoja na kwamba mimi ni mganga, lakini sikuwa nikiweza kujiganga. Mganga hajigangi. Nilipata hiyo, na watu wengi ukiwauliza watakwambia walipitia kipindi hicho. Kwa hiyo matokeo dadangu yanawezekana yakakupa tena, yako mengi mengi. Wewe can you imagine mtu siku ya harusi, bwana harusi aingie mitini, ushapambwa, ushawalika watu, utafanya nini? Upate sonona eh? Kwa hiyo matokeo yako mengi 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 mengi.
Changanyikiwa. Au kuna tukio ambalo lilitokea karibuni hapa, nafikiri kisiwani Pemba, bi harusi yule, nafikiri mumewe akapata ajali.
Alipata ajali akafariki.
Hebu fikiria, ushaoa, unaenda nyumbani, bwana anapata ajali au mke anapata ajali anafariki,
Sasa huyu lazima apate, umeona mambo vizuri eh? Na ndio maana wengine wanaweza kukwambia hataki kuolewa tena.
na wewe unaweza ukatangulia.
Wengine hao. Si kuna watu wengine watu waliowapenda walivyokufa tu sema mimi no no. Madhali simpati bwana kama yule.
Lakini kisaikolojia na yule naye akisema naye haolewi tena, manake ndo tatizo pia. Sasa namna gani ya kulitibu?
Akisema wale tatizo. Simple. Ni kuambiwa tu kupata cognitive behavioral therapy, kwa sababu ni negative thought. Mawazo mabaya yabadilishwe yawe mawazo mazuri.
Yawe mazuri mazuri.
Sasa Sheikh Salu, hapo kuna kipengele muhimu tusije tukakiacha. Na najua mtaniuliza au mtachelewa kuniuliza kwa sababu baadhi ya maelezo mtaona kama nishatoa sababu.
Sababu kuu zinazochangia sonona ama jitimai.
Lakini yes. Yes. Unajua kwa nini wanaita jitimai? Jitimai ni mkusanyiko. Na ukiwa na mawazo
Mkusanyiko ni ijitimai.
ndio sisi tumelitohoa. Ukisema ijtimai Kiarabu, jitimai Kiswahili, mkusanyiko.
Kiarabu. Asante mwalimu. Asante mwalimu. Haya twende.
Asante sana.
Bakiza ndani haya.
Haya, sasa ziko sababu nyingi. Sababu ya kwanza inayopelekea mtu kupata sonono ni early experience or historical background. Hapa tusikilizane vizuri, wanafunzi wangu huko na wenye viti wangu hapo. Maisha tunayoyapitia udogoni yana mchango mkubwa watu kupitia katika sonona katika maisha yao ya ukubwani. Mtoto wakati yuko mdogo alowahi kukatiliwa kingono, kihisia, kimwili, mtoto huyu ataanza kukosa furaha toka yuko udogoni. Mtoto aliyetelekezwa, asiyeshughulikiwa, aliyedekezwa na kuhisi yeye ndo mwenye mamlaka. Hawa waliodekezwa nao ni shida. Mtoto aliyodekezwa katika ukubwa wake atahisi yeye ndo mwenye nafasi, mwenye na mambo mambo, kadekezwa udogoni, ukubwani baba yake awe amefariki, mtume au wazee wake, akifanyiwa kitu au wazee wake wamefilisika, akifanyiwa kitu kidogo anapata maumivu, sina msaada mie, baba yangu alikuwa hivi na hivi na hivi.
Karuka.
Au aliyetelekezwa sasa, yale machungu yake anaweza akahisi nikiingia kwenye ndoa nitapata faraja, Nikipata kazi yangu nitapata faraja. Sasa kwenye kazi apate changamoto ndogo tu, anapata maumivu makali sana na kujihisi sina bahati. Akipata maumivu machache kwenye ndoa anaumia sana. Kwa hiyo utagundua kumbe vichocheo asili yetu ni toka tuko katika umri mdogo.
Mdogo.
Na watu wengi wanafikiri watoto wadogo hawapati sonona hii. Ukianza kujifahamu tu tayari unaanza kupata sonona. Kwa hiyo hii inaweza ikawa trigger ikakuathiri mpaka katika maisha yako yote, na ndio maana wengi wao hao wana hasira, wa kujitenga, wakipata kitu kidogo wanaweza hata kujifika feelings za kuweza kujiua. Mtu aloleka vizuri, akasikilizwa, akagombwa pa kugombwa, akaelekezwa pa kuelekezwa, akafurahishwa, akaliwazwa, huyu anaweza kujua kupata, kukosa, shida, raha na akapata stability ya nafsi yake. Lakini ya pili, matumizi ya madawa ya kulevya, mabangi, maunga. Yale kuna aina mbili. Unaweza ukitumia zile, unaweza ukatumia kawaida tu, lakini ikafika wakati watu wakajua mlevi mkubwa yule, wakakushusha thamani, anasema nini mlevi? Kwa hiyo kile kitendo cha watu kukushusha thamani kwa kuwa mlevi, kwa kuwa mvuta bangi, kwa kuwa sasa unajikita zaidi kule na hadhi yako inashuka, heshima yako yes.
Watanijua mie sasa hivi.
Na wakati mwingine unaweza ukapata mawazo ya kawaida tukaona mawazo haya wache nitoe stress kwa kutumia pombe. Ukinywa pombe mambo yako mazuri unajiona. Pombe ikitoka tu stress ziko pale pale.
Pale.
Kwa hiyo utagundua hiyo pia. Lakini wakati mwingine life, maisha yetu, experience, mbali ya historia ya mtu, haya maisha yetu ya tu ya kawaida yanaweza yakaleta sonono, tabia mfano za kujilinganisha. Na zaidi life experience inaambatana vile vile na historia, kwa sababu watu wengi wakipitia mapito mabaya ya historia zao na maisha yao ya kawaida, wanaambatana na tabia ya chuki wengi wao, wanaambatana na tabia ya choyo wengi wao, wanaambatana na tabia ya fitina wengi wao, wanaambatana na tabia ya lalamiko wengi wao, wanaambatana na tabia ya kijicho na kuhisi wengine wana fursa. Kwa hiyo hawa wanapofanya figisu zao wasipofanikiwa, wanaweza wakaingia katika msongo mkubwa wa mawazo. Lakini dalili nyingine ni personality. Personality maana yake ni tabia binafsi, haiba. Hivi tulivyoumbwa na Mwenyezi Mungu, kuna watu wepesi kupata stress. Nature yao.
Kivipi?
Yes, kwa sababu tuko introvert na extrovert. Introvert ni wale watu ambao si wasemaji sana, wanagugumia gugumia, kila wanalolipata wanasikitika pembeni. Sasa ukiwa hivyo hupati suluhu ya jambo, utafikiri na kufikiri na ukose jawabu, na unaweza ukaingia huko.
Endelea kukuumiza.
Ni haiba tu ya mtu. Na hawa wako aina mbili, wako wale melancholic na wako wale pragmatic. Melancholic wale watu wanaojipenda, wamfurahishe kila mtu, wafanye vitu kwa ukamilifu, wasipofanikiwa wanapata stress na wanaongoza kujibu.
Ambaye anajiona hana makosa.
Yes. Na pragmatic ndo wale samina wa atwana, hata kama kitu hakitaki anafanya. Hali hii unaweza ukaingia kwenye sonona kwa personality yako tu. Si tumeelewana vizuri eh? Lakini nyingine urithi.
Unaweza kurithi.
Naam, kwa sababu hata hayo mambo ya vichocheo vya hasira, vya vichocheo vya majonzi vinaendana na jinsi. Kwa hiyo ambavyo vimo ndani ya mwili, kama mzee pengine anavyo, akimrithisha mtoto wake, mtoto huyu anaweza akaingia kwa
Ndio yale tunaambiwa, kampata bibi yake huyo.
Umeona vizuri eh? Kwa vinasaba vile vinaweza vikaingia. Wakati yes, vinasaba vya familia.
Na mrithi huzidi sasa.
Na wakati mwingine hivyo vinasaba vinakuwa vibaya. Mama anatoka katika hiyo vinasaba hivyo na baba vinasaba hivyo. Au wakati mwingine watu mjomba kwa shangazi, familia moja na wote wana hivyo vinasaba, lo, kizazi hicho kinaweza kikaathirika miaka yote. Na kama kuna maradhi ya urithi, unaweza ukakuta kuna madaktari fulani walienda kule Tumbatu. Wakati siku moja ananipa historia ya Dr. Rajab yule wa macho, tatizo langu mimi wanaita retinitis pigmentosa, tatizo la macho. Ananiambia tatizo hili lako ulilonalo Tumbatu lipo sana. Nikamwambia amefanya utafiti kwa nini? Yaani lile tatizo la kutoka huko dogoni huoni vizuri, unaanza kwa usiku huoni, mwisho unakuwa huoni zaidi. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia Tumbatu tulifanya utafiti, watu wengi kule wanaoana ndugu. Kwa hiyo sisemi watu wasioane ndugu eh?
Lakini hiyo wamenipa sababu. Kwa hiyo inaweza kurithi. Kwa hiyo tabia zile, na ndio maana ukaziona familia nyingine ni ugomvi, migogoro, migogoro. Au familia ukiziona jambo kidogo tumerogwa, ushirikina, yani jambo kidogo jini, makata, sijui na nani, zote hizo zinawezekana asili yake ni tatizo hilo la sonona na kuhisi familia yao ina bahati, nuhusi, hutafuta vitu viwalinde katika familia ile ambavyo vina madhara makubwa zaidi.
Sawa sawa.
Naam.
Na labda ni athari zipi ambazo anaweza kupata mtu mwenye sonona?
Sonona kuna athari nyingi. Ziko athari za kimwili, ziko athari za kiakili, ziko athari za kihisia na ziko athari za ujumla. Tuanze hizi za ujumla kwanza. Shekhe wangu, kutokana na ripoti ya WHO, sababu inayosababisha ajali nyingi na ulemavu mwingi duniani ni sababu ya sonona. Kwa nini? Unaweza unasonona, unaendesha gari, usiwe makini, ukafikiri ukamgonga mtu, ukaingia katika daraja, au ukakata njia bila kutizama, au wakati mwingine ukapata stroke kabisa, au ukapoteza kinga ya mwili na viungo, ukapata sukari na viungo vikakatwa, hakadha. Kwa eneo moja ni hilo, maajali. Na kama una ajali, maana yake unatengeneza mazingira ya maradhi, unatengeneza mazingira ya hii tunasema mazingira ya ulemavu. Na Sheikh Salum alivyosema maradhi, nimekumbuka vile vile nyuma katika zile sababu, maradhi ya kudumu.
Ndio.
Turudi kidogo hapo kabla hatuendelee huko athari.
Maradhi ya kudumu ni
Watu wengi wanaopitia katika maradhi ya kudumu, mfano
sukari,
ya sukari, hata umwe na jicho tu, jicho tu, lakini kwa muda mrefu ushatumia pesa zako nyingi mpaka zishakwisha, ushamaliza mali zako zote, au unataka ujitibu huna pesa, au daktari amekwambia tushashindwa.
pressure,
Hali hii inaweza kukupa sonona tare. Lakini turudi tena kule katika, tunafanya flashback sasa, turudi katika athari.
Ndio.
Athari tuanze za kimwili. Unaweza ukadhofu sana mwili wako kama utapata maradhi ya sonona, na ukidhofu mwili wako unaweza hata nguvu zako zikapotea za kufanya kazi na kushiriki katika masuala mbalimbali ya ujenzi wa taifa. Lakini unaweza ukapata matatizo ya akili kabisa. Mgonjwa wa akili alikuwa mzuri vo, anani kavaa matambara na kupita njiani, mabio manini manini, yote hayo unaweza ukafanya hayo, mental case kabisa. Sonona wakati mwingine vile vile ukija katika cognitive, masuala haya ya akili, wrong judgment, maamuzi mabaya. Bwana wacha niache, niache, huku unasahau na watoto, huku unasahau sababu yenyewe si ya msingi, pengine umeona message tu, niache,
Unapewa karatasi.
unapewa karatasi, unapata matatizo zaidi na zaidi, wrong judgment. Lakini forgiven, ni forgetful, manake ni kusahau sahau. Watu wenye sonona wanaongoza kusahau, wanasahau hapo kwa hapo. Lakini poor concentration,
Wengine wana maradhi mengine itakuwa
kuzingatia. Nachokusudia ukiwa kwamba huna other related diseases, umeenda kupima huna hizo shida zozote, lakini tu nyingine tunasema kupoteza concentration. Kupoteza concentration manake kutokuwa makini. Basi Aziza kwambia hivi, sawa, hamna shida, baadaye nifanye vipi vile, manake kana kwamba umeelekezwa jambo vizuri, baada ya dakika si kwamba ushasahau, lakini hujalizingatia sana.
Mwalimu Hassan, kuna mtu kapaki gari darajani, karudi mpaka ofisini hapa anatafuta gari yake kaiweka wapi? Huyu kasahau, ana shida gani?
Sasa hiyo nayo ni sehemu ya sonona. Na sonona ikikupanda ndugu yangu, unaweza toka pita mlango wa kwenu. Si unarudi kazini, unaenda nyumbani, Bi Aziza ukaenda kugonga msikitini, hodi nifungulieni, mama humo uko msikitini. Au kuna siku ukaenda, kama unaenda msikitini ukaenda kuswali na sehemu ya wanaume, wakati wewe mwanamke na sehemu ya mwanamke, sehemu ya mwanamke, yote.
Ukajisahau unaingia
Au kwenye daladala ukapitishwa kabisa.
Kwani hapa wapi?
Yes, ukapitishwa. Na wakati mwingine unapoteza hata fahamu.
Ndio.
No, okay.
Wengine wana tabia kwa sababu mawazo mengi ukaanguka kabisa, pindu. Sonona inapelekea watu kupiga makelele wakati mwingine, na tukawaambia hawa wana mashetani, na hapa ni wasisi watoto wetu wari hawa, mnapoona wanapitia kipindi hichi msifukuzie kwa waganga, wanahitaji ushauri na saha, na wenzetu zaidi mental Watatusaidia huko nyuma, mbele huko tutakuja kueleza. Lakini athari nyingine kubwa tulisema kama ni dalili, lakini leo ni athari kujiua. Na ukijiua watu vijana watakosa, wakiwa watoto wa mitaani wataongezeka kwa sababu ya sonona. Lakini katika watu wanaongoza kutelekeza familia zao ni watu wenye sonona, kwa sababu nafika wakati hata kufanya kazi vizuri hawezi, kipato kidogo, watoto wanaatilika na wananyanyasika. Lakini mambo yetu ya kindoa yale dalili, lakini pia ni athari. Tusimalize maalkasusi huko mikongo, tujitathmini kwanza. Je, hatuna hizi changamoto? Tutibu hizi kwanza.
Ndio.
Zikishindikana tupate ushauri wa kitaalamu zaidi wa masuala hayo ya lishe na mambo mengine. Sasa hayo yote na mengi mimi nataja kwa ujumla, lakini yako mengi sana ambayo yanaweza kupelekea hiyo sono.
Ya, sawa.
Hata tabia ya kusema sema ovyo. Ukimwona mtu mitandaoni anaropoka ropoka tu, wala sijali wala hivi, kuropoka wakati mwingine ni namna ya kucopy skills, matusi kwa viongozi wakati mwingine, au wakati mwingine hili niliseme na wanajamii tulielewe sana, kipindi kile cha siasa
Ndio.
nchi nyingi za Kiafrika, sisemi kwetu kwetu alhamdulillah tumetulia. Kama kutatokezea fujo, mtu ndo anaenda mbele, piga hapa risasi, hakuna binadamu huyo. Kwamba binadamu anataka kupoteza uhai wakati ana familia. Kundi kubwa la watu wenye sonona ndio wanaoongoza kwenda machafuko, kwa sababu katika dunia hii hawana cha kupoteza. Kwa lugha nyepesi, tukiekeza katika masuala ya afya hasa za akili katika jamii yetu, manake tuna 80% ya kupata amani ya nchi.
Na umenikumbusha kitu hapa katika wakati wa uwasilishaji wa ripoti ya CAG Tanzania Bara, alizungumzia swala hili la kwenye eneo la afya ya akili.
Ndio.
Watu wengi wakakomment vitu vingi huko kwenye mitandao. Kuna nini mpaka leo serikali iwekeze sana kwenye eneo la afya ya akili? Maana kuna tatizo, kuna shida.
Na hiyo tuliambiwa yani kwamba yani kila binadamu ilo tatizo analo.
Lakini sasa inategemea inavyotokea.
Tunakuwa huwa tunataniana hapa ndani.
Tunatofautiana.
Hapa ndani ZBC huwa tunataniana hapa. Kama tutawaita wataalamu wa kuja kutupima akili hapa, nafikiri sisi ndio tunaongoza. Hapana, huu ni utani, lakini sikiliza, kuna kitu hapa.
Sheikh Saleh, subiri hapo hapo nitakwambia kitu. Kupima akili rahisi, nitakuletea fomu wiki ijayo. Nitakupa utie tick. Asilimia utakazozipata, mfano ukipata kuanzia 40, 60, 70, una changamoto ya afya ya akili.
Nikipata 10
Ndio upelekwe mental kabisa.
Sasa wakati unayazungumza haya yote kwa pamoja, jamii ama familia zishaanza kuelewa sasa, kumbe hili na hili na hili tatizo namna.
Ndio.
Sasa tuwape namna nzuri kwenye familia. Kwa mfano wamegundua huyu yale aliyozungumza Mwalimu Hassan yanamgusa, tunamsaidia vipi? Hebu tutafute namna ya kumsaidia.
Asante sana. Family ina mchango mkubwa. Familia tuna tatizo, watu wetu wakipata matatizo tunawashambulia. Jamani, mtu anapopata tatizo, awe mtoto mdogo, awe mwari, awe nani, tuone namna gani tunamsaidia. Kama ni maradhi, basi tuone namna gani tunaweza tukashirikiana, akaenda kutibiwa, tatizo lile likaondoka. Sikusudii maradhi hayo pengine ya sonona, kwa sababu sonona ni athari ambayo inakuja baada ya tatizo. Kwa kama kuna tatizo tulitibu mapema. Wakati mwingine mtu tumsaidie, kazi kukaa chumbani tu, mpumbavu mkubwa eh. Mwanangu, kwa nini una tatizo gani?
Mpaka sasa hivi vyombo havijakoshwa, si hujakoga.
Ye, una tatizo gani? Una tatizo gani? Au kakaa mtu majonzi tu, unakaa nini? Ina maana humu ndani mimi nakutesa au? Umeelewa vizuri eh? Mwite, mtizame, muulize. Au wakati mwingine wana familia, ukimwona mumeo au mkeo mlikuwa mnakaa vizuri, mmekuja kanuna, hafurahi, anasikitika, majonzi, mara akitaka jambo amwambie mtoto, akwambie wewe. Hiyo ni shida ndugu zangu, haiwezekani mtu umemtolea mahari mwenyewe ukamleta ndani, halafu mkae siku 5, mwezi, wiki, hapo pana tatizo.
Hapo Mwalimu Hassan ndio unaweza ukajibiwa hapo, wanawake zako shakuvuruga nje huko.
Kwa hiyo yes, tatizo. Tuwe na tabia ya kuleana, ya kuoneana huruma na kuwa na empathy. Tatizo la mwenzio basi liwe tatizo lako. Na familia vile vile, jinsi ya kuwasaidia watu hawa, tunaweza tukawapeleka watu kwa shauri na saha. Lakini yako mengine unaweza kumsikiliza tatizo gani, ukamsikiliza vizuri, ukamwelezaje, peleka watu kwa shauri na saha. Likipindukia mpaka Piga kuchana. Watu wengi tunafikiria mtu akipelekwa mental ndo nini na wenzetu wale wana utaalamu zaidi na watatusaidia zaidi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa upande wa familia ufanye hivyo, lakini kwa ujumla sasa, swali lako ulioniuliza mwanzo, tufanye nini?
Ndio.
Na hapa wanajamii wanisikilize vizuri. Jambo la mwanzo tutumie ile CBT, Cognitive Behavioral Therapy, tiba ya kubadilisha mawazo ya mtu. Kama mtu ana mawazo kwamba hakuna mume kama Hassan na kaniacha, sipati mtu mwingine, utakuwa unajidanganya. Kwa hiyo wewe kama mtaalamu, na wanafanya sana wanasaikolojia kumbadilisha mindset, usijali, kwani kabla ya hapo Hassan alikuwepo, utapata mtu mwingine na hivi na haiwi siku moja.
Sawa sawa.
Session inakuja kwa kipindi mpaka yale mawazo yake yanamuondoka. Nimeacha kazi mie, mi mtu mwanani, mfalme wa nani. CBT inaweza kumsaidia just kubadilisha tu from negative attitude to positive attitude, mtazamo hasi na ili ende kwenye mtazamo chanya, au utafanya mind reprogramming. Njia ya pili sasa ni counseling.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.